Yesu aliyeko ndani yako afanye kazi nje ya nje. Kwa nini? Kwa sababu wengi wamemficha Mungu wao, na kwa kuwa wamemficha Mungu wao hawana matendo ya Mungu wao, hata kama wanasema wameokoka, hata kama wanasema wanaye Yesu, kwa sababu lazima uishi sawasawa na yeye aliyeko ndani yako, uishi sawasawa na yeye anayesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilizungumza sana kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 14. Tuliona pale. Hebu nipite kwa haraka nikupeleke mahali tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana ile sura ya 14 nilizungumza sana pale. Nilizungumza sana pale. Kuanzia ule mstari wa 6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Angalia kitu ambacho wao wana wa Israeli waliishi, lakini hawakujua ya kuwa wanatembea na Mungu. Lakini hawakujua wanayemuona ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia kitu ambacho Yesu anakuja na kufunua hapa. Wao walijua wanamuona Yesu, hawakujua wanamuona Mungu. Na ndio maana Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Baba ni nani? Ni yeye mwenyewe. Lakini alizungumza kwa kujifunua kwa sura ya Yesu Kristo. Alizungumza kwa kupitia kinywa cha Yesu Kristo, ili watu wafikiri wanazungumza na Yesu, wanazungumza na Yesu, kumbe wanazungumza na Baba. Lakini nawaambia tangu sasa mnaijua, lakini pia mmemwona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu hawakujua kilichoko ndani, kama ambavyo wapendwa wengi hawajui kilichoko ndani ya wanachokisikia. Unapokuwa hujui kilichoko ndani ya unachokisikia, utaenda tofauti na unachokisikia. Sasa hao walikuwa wanamuona Yesu, hawakujua aliyeko ndani yake ni nani, lakini hawakujua ya kuwa wameanza safari ya kuelekea kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakujua. Yesu anawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Maanake unaponifuata mimi, maanake unaelekea nyumbani kwangu. Yesu akasema, tangu sasa mnamjua na tena mmemwona. Hawakujua sura ya Yesu ni sura ya baba yake, na tabia ya Yesu ni tabia ya baba yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachotaka uweze kuona hapo namna ambavyo Mungu anakutengeneza. Hakutengenezi kwa namna ya kwako, anakutengeneza kwa namna ya kwake, ili atakaye kusikia msikie yeye, ili atakaye kuona muone yeye, ili atakaye kutazama mtazame yeye, ili atakaye kufuata amfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao walijua wanamfuata Yesu, kumbe wanamfuata baba yake aliye mbinguni. Walifikiri wanazungumza na Yesu, wanafikiri wanamuona Yesu. Hawakuwa wanamuona Yesu, walikuwa wanamuona baba yake aliyekuwa ameketi ndani yake. Walikuwa wanamtazama baba yake aliyekuwa ameketi ndani yake. Walikuwa wanamsikiliza baba yake aliyekuwa ameketi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linalotafuta kuona, kuhakikisha nafasi yako, anayesema ni yeye wala si wewe, anayesimama ni yeye wala si wewe, anayetenda ni yeye wala si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unapomfuata Yesu, unamfuata baba yake, maanake unaelekea aliko Baba katika mbingu, unaelekea aliko Baba katika kiti cha enzi. Bwana Yesu.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima ujue kilichoko ndani ya unachokisikia.
Amen.
Usipojua kilichoko ndani ya unachokisikia, hauwezi kukiishi kwa kiwango unachopaswa kuishi. Hauwezi kuyatendea kazi kwa kiwango unachotakiwa kuyatendea kazi.
Yes.
Na ndio maana watu wengine wanakwenda kutafuta nguvu kutoka nje, wanakwenda kutafuta nguvu kutoka gizani. Kwa nini? Kwa sababu hawaelewi neema walicho nacho, hawaelewi uwezo walicho nacho, hawaelewi mamlaka walio nayo.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lazima ujue uwezo ulicho nacho. Kile unachokisikia kimebeba nini kwa ajili yako? Kile unachokisikia kimebeba nini kwa ajili ya maisha ya watu? Kile unachokisikia kimebeba nini kwa ajili ya nafasi ya kwako? Usipoelewa kile unachokisikia kina nini ndani, ni rahisi kupotea, ni rahisi kupotea. Na ndio maana leo hii ni rahisi kumwambia hudhuria maombi mpendwa, mpendwa hudhuria ibada. Yaani kama vile unambembeleza hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa omba. Yaani kama vile unambembeleza, sio maisha yake. Lakini hakuna anachotafuta kukiona huko ndani. Kwa nini? Kwa sababu hajui. Na wapendwa wengi, ndio maana ni rahisi siku za katikati unakuta wapo watu wachache. Wale kidogo at least wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaelewa kilichoko huko ndani. Ndio kidogo ile neema inawasukuma kufika mbele za Mungu. Lakini wengine hawaelewi. Nisikilize kwa makini. Kuna baadhi ya vifungo vingine haviondoki kwenye maisha ya mtu kama hujakaa kwenye maombi. Kuna baadhi ya vifungo au baadhi ya mageti hayafunguki mpaka umekaa kwenye maombi. Anaweza akakuambia mchungaji wako, lakini mageti mengine yasifunguke, lakini vifungo vingine visikuachie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akafukuza mapepo, anaweza akapooza magonjwa, lakini vifungo vingine visikuachie, visikuachie. Na ndio maana jiulize, kwa nini Paulo na Sila waliomba? Walipoomba gereza likafunguka. Kwa hiyo maombi yanaweza kufungua gereza lako.
Amen.
Haijalishi ni gereza la uchumi, haijalishi ni gereza la ndoa, haijalishi ni gereza la uzazi, yanaweza kusaidia kufungua baadhi ya vitu.
Amen. Hallelujah.
Usiwe mlokole, lazima ujue asili ya Mungu unayemwabudu, asili ya Mungu uliyempokea. Yesu hakuwafungua watu kwa sababu ana uwezo wa kuwafungua. Aliwafungua watu kwa sababu alikuwa ni wa maombi. Maandiko yanasema kila siku alipanda mlimani kwa ajili ya kuomba. Kwa nini? Yeye alikuwa Mungu anaomba. Wewe mwanadamu, tena mti mkavu, tena mti mkavu, alafu hauna maombi, alafu unategemea kumshinda shetani, unategemea kumshinda shetani. Jamani, tutasali tu, tutakuwa waumini wa kanisa fulani, lakini hatutakuwa na nguvu za Mungu kama hatutataka kubadilika. Kanisa lisilobadilika ni sawa na kikundi fulani, ni sawa na kikundi fulani, sio wana wa Mungu. Ukiwepo ndani ya kanisa ukiona huwezi kubadilika, wewe upo kwenye kikundi sawa na wale wenye kikundi cha SACCOS, sijui cha kukopesha, kuweka na kukopa, sijui vikundi vya namna gani, ndio upo kwenye hicho kikundi. Ili makusudi siku ukifa waje wasali sala ndefu, wapige na mapambio. Bwana Yesu asifiwe. Mapambio yale hayampeleki mtu mbinguni, ni kwa ajili ya kuwafariji wafiwa. Yale mapambio hayakupeleki kwa Mungu, ni kwa ajili ya kuwafariji wafiwa. Waanze kufikiri inawezekana ndugu yetu ameenda kwa Bwana, ili wasiwe na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili wasiwe na maumivu. Ni injili kwa ajili ya wazima, sio kwa ajili ya aliyekufa. Inawasaidia hao walio hai wasije wakaumwa vidonda vya tumbo kwa ajili ya kuwaza ndugu yetu atakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapoimba parapanda italia na wenzetu watakuwa wameenda kumlaki Bwana mawinguni, wanaanza kufikiri inawezekana na ndugu yetu ameenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale mapambio ni kwa ajili ya kuwafariji hawa wasije wakalia wakamsahau Bwana, kwa sababu kuna misiba mingine wanalia, wengine wanadondoka na vinyamkela, wengine wanadondoka sijui na mashetani, wengine mamizimu yanawakamata babu zao, wanaanza kusema kwenye hiyo misiba, wanadondoka.
Ni kwa ajili ya kuruhusu uwepo wa Mungu kwa ajili ya hawa walio hai, sio kwa ajili ya huyo aliyeondoka. Unataka kuondoka na Bwana, lazima uhakikishe unajua kukiishi kile ambacho Bwana amesema, unajua kutembea na kile ambacho Bwana anakufundisha, unajua kukanyaga mahali ambapo Bwana alikanyaga, unajua kutenda yale ambayo Bwana alitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kutenda yale ambayo Bwana alitenda. Mungu si wako. Mungu si wako. Unaweza kusema Mungu ni wa watu wote. Haya, kama watu wote haya. Na ndio maana mahali pengine nasema nami nitakuwa baba kwenu, nami nitakuwa Mungu wenu. Neno nitakuwa Mungu wenu, nitakuwa, maana yake sikuwa Mungu wenu. Na ndio maana kuna watu wengine Mungu si Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usiporuhusu neema ya Mungu au kile unachokisikia, kile kinachoishi ndani yako, unaweza ukakaa ukawa mlokole wa kawaida kabisa, mbea, muongo, tapeli, mzinzi, mwizi, unayejiwazia mwenyewe binafsi, asiyependa watu, lakini asiyependa kusaidia wengine.
Amen.
Kwa sababu asili ya Mungu imebeba na namna ya kuwasaidia wengine, imebeba nguvu ya kuwabeba wengine, imebeba mamlaka ya kuwachukua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaza mema kwa ajili ya watu wengine. Asili ya Mungu haina ubinafsi. Na ndio maana mstari wa 7 anasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Angalia hayo maneno niwaambiayo. Sasa lazima ujue ndani ya hilo neno unalolisikia yuko Mungu. Ndani ya neno hilo unalolisikia yuko Yesu Kristo. Unapoliishi neno lile ndani yako, Kristo anaishi ndani yako. Lile neno linapoingia ndani yako, Mungu anakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana maandiko yanaposema naye neno alifanyika mwili, lile neno unapoliishi, achana na walokole fake wanaokuambia hayo si maandiko tu, kwa sababu kuna wapendwa wengine hata wakikosea ukiwasaidia wanakuambia hayo ni maandiko tu. Hawachana nao kwa sababu hao ni fake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haijalishi unawaonaje. Ndio maana anasema maneno yangu. Angalia anachozungumza, anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Husadiki mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Angalia hawa waliishi naye lakini hawajui ya kuwa yuko ndani. Walitembea naye hawakujua ya kuwa yuko nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana kupatie kujua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana kupatie ufahamu wa kujua kilichoko ndani unachokisikia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa sababu usipoelewa neno unalolisikia ni lango la kuishi ndani ya Kristo, ni mlango wa kuingia kwenye maisha ya Kristo.
Amen.
Na ndio maana wanaoishi kwa shetani walisikia masharti ya mganga wa kienyeji, walisikia masharti ya wapunga pepo, walisikia masharti ya wafuasi wa kusini. Walipoyasikia, walipoyabeba, wakawa mashetani wauaji. Hakuna ambaye ni muuaji au anajua kuua kwa kuloga kama hakusikia kwanza maneno ya kuyatumia kabla ya kuwa shetani. Kuna maneno alipaswa kuyasikia kabla ya wao kuwa mwana wa Mungu. Kitosha. Kuna maneno unayopaswa kuyabeba kwanza. Hao unaowaona leo ni waovu, kuna maneno waliyasikia yaliyowafanya kuwa kama shetani, na kuna maneno ukiyasikia yanakubeba kwenye nafasi ya kiungu. Hauwi mwanadamu tena, unabeba asili ya Mungu. Na ndio maana Yesu anasema Filipo, wewe hunijui. Kwa nini? Kwa sababu alichokisikia kwa baba yake kimemfanya kuwa baba. Alichokisikia kwa baba yake kimemfanya kuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unachokisikia kutoka kwa Kristo, kama huwezi kukiishi unachokisikia kutoka kwa Kristo, umemzuia Yesu Ndani yako. Umezuia wewe kubadilika kuwa yeye. Umezuia wewe mabadiliko kwenye maisha yako. Umezuia mabadiliko kwenye mwili wako. Umezuia mabadiliko kwenye kinywa chako. Umezuia mabadiliko kwenye ufahamu wako. Umezuia mabadiliko kwenye macho yako.
Amen.
Umezuia mabadiliko kwenye nafasi yako. Kwa nini? Kwa sababu unaposikia Yesu aliposikia maagizo ya baba yake, alipoyaona maagizo ya baba yake, alipoyaishi maagizo ya baba yake, alikuwa baba kwa sura ya mwana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Unataka kuwa Yesu kwa sura ya mwanadamu, lazima ujue kukiishi kile ambacho Yesu anasema.
Amen. Amen.
Ni rahisi kuwa mwamini, lakini sio kuishi na Yesu.
Amen.
Unataka kuwa kwa namna ya Kristo, waovu wakikuona waogope, mapepo yakikuona yakupishe njia, yaanze kupiga kelele. Jua kuishi kilichoko ndani ya hilo neno, jua kutembea katika nguvu iliyoko ndani ya neno, jua kuishi katika uwezo ulio katika neno. Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Kwa hiyo kumbe ni uwezo unaokufanya kuwa mwana wa Mungu, unaokufanya kuwa yeye, unaokufanya kuyaishi maisha yake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuyaishi maisha yake kama huwezi kutembea katika neno. Ni rahisi kuyaishi maisha ya mchungaji wako, ni rahisi kuyaishi maisha ya wapendwa wenzako, lakini sio kuishi maisha ya Mungu. Na ndio maana Yesu anasema nimekuwa pamoja nanyi, hunijui Filipo. Hujui aliyeniona mimi amemwona Baba. Baba yu ndani yangu nami ni ndani yake. Na ndio maana njia ya kumfanya Mungu aishi ndani yako ni neno lake unalolisikia. Kile unachokisikia ndio kinakufanya wewe uwe yeye. Hauwezi kuwa yeye kama huwezi kuliishi neno lake, kama huwezi kuyaishi maagizo yake. Ni rahisi kuwa muumini wa dhehebu lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui Mungu anakutengeneza anataka kutumia kama nani, lakini ninachokielewa, iko neema ya Mungu kuwafanya watu wake wasiwe wao, wawe yeye.
Amen.
Wawe yeye. Ili aanze kushughulika na maisha ya watu, ili aanze kushughulika na taifa kama ambavyo taifa linavyoyumbayumba hivi. Usije ukafikiri Mungu hao, na hasira ya Mungu imewaka kuliko unavyofikiri. Imewaka kuliko unavyofikiri. Kuna watu watapotea. Kuna baadhi ya viongozi wataharibikiwa kuliko unavyofikiri. Wasubiri kinachoendelea. Wale ambao hawasimami katika haki, utakwenda kuona kinachoendelea ndani ya taifa hili. Angalia kitu kingine anachozungumza. Anasema Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, Filipo yuko na Mungu lakini hajui kama yuko na Mungu. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini kuna wapendwa wazinzi? Kwa nini kuna wapendwa wezi? Kwa nini kuna wapendwa wezi? Kwa nini kuna wapendwa wazinzi? Kwa nini kuna wapendwa waongo? Shida hawajui. Hapa Filipo aliishi na Yesu lakini hakujua ya kuwa aliye naye ni Mungu. Na wengi hawajui. Bwana akupatie kujua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupatie kujua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupatie kujua katika jina la Yesu.
Amen.
Angalia kitu kingine anachozungumza kuanzia mstari ule wa 11, anasema baada ya kumaliza kusema Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Kwa hiyo kazi zote alizokuwa anafanya Yesu ni Mungu alikuwa anafanya akiwa ndani yake. Na ndio maana ukifanya jambo utukufu unampa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu unarudisha kwa Mungu. Na ndio maana ukiona mtu anamtumikia Mungu anajidai, hana Mungu wa kweli. Hana Mungu wa kweli. Ukiona mtu anamtumikia Mungu ana kiburi, anafanya kwa kujisikia, hana Mungu wa kweli. Ila anamtafuta Mungu wa kweli. Anamtafuta Mungu wa kweli. Kwa nini? Kwa maana Yesu anasema Baba afanyaye kazi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Zile kazi zote ambazo Yesu alikuwa anafanya ni baba yake alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, ni baba anatenda akiwa ndani ya mwanaye. Huwezi ukawa Mkristo kama hauna Yesu anayefanya kazi huko ndani. Huwezi kuwa Mkristo kama huna uwezo wa Kristo anayetenda kazi huko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye hili eneo usije ukatumia akili zako, kwenye hili eneo usije ukatumia elimu yako, kwenye hili eneo usije ukatumia mawazo yako, kwenye hili eneo usije ukaingiza mipango yako.
Amen.
Mungu alishapanga mipango yake. Mungu alishapanga mipango yake. Alishaweka namna ya kuweza kuliongoza taifa lake. Alishawaza namna ya kuwatengeneza watu wake. Kwa hiyo unapoishi ndani yake, unamsikiliza yeye anataka nini. Ndio shaka rapa nasema asakata. Na ndio maana ndani ya serikali ukishakuwa umeajiriwa, kazi wako wewe ni kufuata utaratibu wa mkuu wako wa idara. Haupeleki mawazo yako. Kazi yako ni kutimiliza mawazo ya mkuu wako wa idara au maagizo unayopewa na mkuu wako wa idara. Kwa hiyo kazi yako ni kutembea kwenye mawazo yake, wala sio mawazo yake, wala sio mawazo yako. Ni kutembea kwenye ufahamu wa kwake, wala sio ufahamu wa kwako. Sasa tunapozungumza kwa habari ya Mungu aliye hai, yeye ni mkuu zaidi ya mkuu wa idara ulikoajiriwa.
Hallelujah.
Yeye ni mkuu zaidi ya hao unaoajiriwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana kwenye hili eneo lazima uishi ndani yake, lazima utembee ndani yake.
Amen.
Na ndio maana idara zote zinafanya kazi ndani ya nchi. Kila unakwenda, mama kafanya, mama kafanya. Kwa nini? Maagizo yanamfanya aishi ndani yao. Wasiwe wao au yeye, wasiwe wao au yeye. Mama kasema, wasiseme wao, ila mama kasema. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi ndani ya mipango yake aliyokusudia kwa ajili ya taifa, aliyokusudia kwa ajili ya dunia. Haijalishi anataka kuliangamiza au kulijenga, haijalishi anataka kulibomoa au kulijenga, au wanatembea kwenye mawazo yake. Anakuwa yeye, anaishi yeye ndani yao, anaishi yeye ndani ya hizo ofisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi wao wakoje, lakini anaishi ndani yao. Na ndio maana lawama zote hao wa chini wanapokosea, hao wa chini wanapoharibu, hizo lawama zote ni za kwake. Kwani kwa sababu ni watu wanaoishi ndani mwake. Kwa hiyo tabia zao ni tabia ya kwake, utapeli wao unakuwa utapeli wa kwake, wizi wao unakuwa wizi wa kwake, uovu wao unakuwa uovu wa kwake. Kwani kwa sababu yeye ndiye Baba anayesimama katikati yao, yeye ndiye mzazi anayetembea katikati yao, na hawa hawafanyi kwa sababu wametaka. Ni watu wanaosimamia sheria alizoziweka, ni watu wanaosimamia sheria alizozipitisha.
Amen.
Kanisa lazima ujue wewe ni mtu wa kukamilisha sheria za ufalme wa mbinguni, wewe ni mtu wa kutembea katika sheria za Mungu wako, wewe ni mtu wa kuzisimamia sheria za mbinguni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio sheria zako, sio mipango yako, sio ufahamu wako. Unataka kutembea na Bwana, lazima ujue kuyaishi yale aliyokuwekea.
Amen.
Katiba ya Mkristo ni hiyo Biblia yako, katiba ya kanisa ni hiyo Biblia yako.
Amen.
Na ndio maana hata ndani ya taifa wanapotunga sheria za kwao, haijalishi wanasema kuna sheria ndogo ndogo, hizo sheria ndogo ndogo wanahakikisha hazikizani na ile sheria kuu, inazibeba hizi ndogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kwenye mipango yako haupingani na Biblia, haupingani na maandiko, haupingani na lile kusudi la Bwana. Hiyo itakupatia yeye kuishi ndani yako, yeye kufanya kazi zake akiwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kiongozi wa nchi anafanya kazi ndani ya wakurugenzi, ndani ya wakuu wa mikoa, ndani ya wakuu wa wilaya. Hao ndio watu wake, ndio macho yake, ndio masikio yake. Na ndio maana akienda kwenye mikoa utasikia anaenda ikulu ndogo. Wapi? Kwa mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Rais wa mkoa.
Amen.
ambaye alimmegea sehemu ya nafasi aliyo nayo ili awe yeye, asimamie anayoyatamani yeye, ayafanye anayoyataka yeye, sio wanayoyataka wao. Hata kama wana mipango yao hawezi kufanya. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine utakuta wananung'unika, wanasema ni kwa sababu tu sheria zetu hazituruhusu kukataa, lakini tunafanya hivyo hivyo, huku tunaumia, huku tunalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kama inaumiza, hakikisha unafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni mkuu wako, kasema. Na ndio maana ukitaka aishi ndani yako, lazima umfanye yeye kuwa mkuu wako. Kama yeye si mkuu wako, ukiruhusu akili zako ziwe na maamuzi kwenye nafasi ya Mungu, umezuia utendaji wa Mungu, umezuia kazi za Mungu, umezuia mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hawi bosi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kitu kingine pale mbele. Anasema 11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Angalia, na kule mbele amesema ninyi mkiomba lolote mtakalo na nitalifanya. Angalia, hizo nitazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Na ndio maana Ukristo wako kama hauna matukio ambayo uliyaona kwa Yesu, ni Ukristo batili. Na ndio maana Ukristo wako lazima ujipime kila mwezi. Kuna tabia ulizoziona kwa Kristo, kuna tabia ulizozisikia kwa Kristo, ukigundua hazipo, Ukristo wako ni batili. Ni batili. Na kama ni batili, hauwezi kukusaidia. Hauwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hautakiwi na kuwa na Ukristo ambao ni pambo.
Amen.
Lazima uwe na Ukristo ambao ni nguvu inayokusaidia, inayowasaidia wengine. Na ndio maana nasema naam atafanya kuliko hizi nilizozifanya. Angalia, unapomwamini, unapojua ya kuwa yuko ndani yako, unazifanya kazi zile alizozifanya yeye na zaidi ya hizo. Unaanzia kwenye alizozifanya, halafu unafanya zaidi ya hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amefungua ukurasa, amefungua mlango. Na ndio maana anasema mjue ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Na ndio maana lazima uelewe, maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Unapompokea Yesu, elewa yuko ndani yako siku zote. Hautafanya dhambi kwa kujificha. Hautafanya mabaya kwa kujificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona unajificha, unajimaliza mwenyewe. Unajimaliza mwenyewe. Na ndio maana mara nyingi nakwambiaga, ukiwa hapa ndani usitegemee mimi nitakufuatilia sana, kwa sababu najua yupo anayekufuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishamruhusu Yesu amekaa ndani yako, yeye ndio atakayekufuatilia, sio mimi. Haijalishi unatenda vibaya, unatenda vizuri, lazima ujue kuishi sawasawa na aliyeko ndani yako. Lazima ujue kuishi sawasawa na mtawala wako. Lazima ujue kuishi sawasawa na mmiliki wako. Kama hujui kuishi sawasawa na mmiliki wako, ujue mtagombana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu hicho hicho cha Yohana sura ya 15. Sura ya 15. Nataka tuelewe namna yako, kwa sababu nimekuambia neno la Mungu ni lango la Mungu kuishi ndani yako. Kama huwezi kuliishi hilo neno, maana yake umekataa Yesu asiishi ndani yako. Umemkataa Mungu. Na kuna watu wanamkataa Mungu kwa matendo. Ndio maana Yesu mahali pengine anasema mnanikubali kwa vinywa, lakini matendo yenu yananikataa. Ni kweli mdomoni unajiita Mkristo. Ni kweli mdomoni unaweza ukasema umeokoka, lakini matendo yako yanaukataa wokovu. Usiwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia kitu anachozungumza kuanzia ile sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Angalia vitu ambavyo navizungumza. Ukisoma kawaida ni sentensi nyepesi. Ni sentensi nyepesi, lakini sentensi ambazo zimebeba uzito. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Maana anazungumzia mtu. Unaweza ukawa ndani ya kanisa lakini hakuna kinachozaliwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Hakuna kinachozaliwa kwa ajili ya mpango wa Mungu. Hakuna kinachozaliwa kwenye ufahamu wako kwa ajili ya neema uliyopewa. Anasema huliondoa, bali lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hulisafisha manake kama ulikuwa na ugonjwa unaondoka. Kama ulikuwa na laana zinaondoka. Kama ulikuwa maskini, umaskini unaondoka. Kwa sababu muda huo ni muda wako wa kuwabeba maskini, ni muda wako wa kuwabeba yatima na wajane, ni muda wako wa kuwabeba wasiojiweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila tawi ndani yangu sio lililoko nje. Nilikwambia hivi, maovu au uovu unafanya kazi ukiwa ndani ya mtu. Ukiona mtu muovu ujue ndani yake kuna uovu unaishi. Ukiona mtu mbaya ujue ndani yake kuna ubaya unaishi. Haufanyi kazi ukiwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uovu haufanyi kazi ukiwa nje. Na ndio maana mapepo lazima yamuingie mtu kwanza ndio yamwendeshe. Na Mungu asipoingia ndani yako hakuendeshi. Na ndio maana anasema mimi na Baba tunakuja kwake na kufanya makao. Na Yesu anasema Baba akae ndani yangu uzifanye kazi zake. Uovu hauna nguvu ya kukuendesha ukiwa uko nje. Na ndio maana Mkristo aliyeokoka ukiona anasema sababu ni fulani, kuna kitu kibaya kilikuwa ndani yake. Kuna kitu kibaya kilichokuwa kinatembea ndani yake. Kuna kitu kibaya ambacho umekiweka humo kwenye moyo wake, ndio kinachomwendesha. Kwa sababu uovu ndio unaofanya mabaya, ndio unaotengeneza majuto. Njia zako ndio zinazoweza kutengeneza majuto, sio njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na hili linalozaa ulisafisha ili lizidi kuzaa. Na ndio maana kuna wengine wanaona wenzao mafilimasoni. Wakati mwingine Mungu anawasafisha. Kuna watu wengine wanaona wenzao kama vile sijui kuna dawa wanazitumia. Mungu anawasafisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wengine wanaweza kujiona kwa sababu mimi sina elimu, kwa sababu fulani ana elimu ndio maana amefika pale. Sio. Sio. Wengine sio elimu. Ni Mungu tu anawasafisha. Na ndio maana kuna walioajiriwa na watu ambao hawajasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumikishwa na watu ambao hawajasoma. Mungu anapokusafisha na kupatia ufahamu. Na ndio maana ufahamu wa Mungu ni zaidi ya ufahamu wa dunia. Ufahamu wa Mungu ni zaidi ya ufahamu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa, lisilozaa ninaliondoa, bali lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Angalia, kuna matokeo ndani ya Ukristo, kuna matunda ndani ya Ukristo, kuna matendo, kuna kazi ndani ya Ukristo. Na ndio maana Ukristo wako ukiona hauna matokeo, ni Ukristo bandia. Na kueleza ukweli, ni Ukristo bandia ndio ambao hauna matokeo. Na ndio maana nilikwambia unakuta Mkristo analalamika eti uchawi. Mungu amekufanya wewe bora kuliko wachawi. Mungu amekufanya bora kuliko wafuga majini. Na ndio maana majini wewe una mamlaka ya kuyafukuza. Yale ambayo wengine hawana mamlaka ya kuyafukuza wewe unayo. Magonjwa wewe una mamlaka ya kuyaondoa. Na ndio maana maandiko yanasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu Zote za waovu. Wao ni zaidi ya waovu, wao ni zaidi ya nguvu zao, wao ni zaidi ya mashetani yao, wao ni zaidi ya majini yao, wao ni zaidi ya uganga wao. Bwana Yesu asifiwe. Uwe wewe kwa jina la Yesu, neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu Nazareti.
Alafu angalia anachosema, hali kadhalika ninyi bila mimi hamwezi chochote. Hata kama una elimu kuna vitu hautaviweza. Hata kama umesoma sana, hata kama una baba yako waziri, hata kama una baba yako ni mchungaji, kaangalie vitoto vya wachungaji vingi vijingajinga, wanajivunia nini? Neema ya baba zao, sio yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanawafanya baba zao wanatumika kwa maumivu makali. Wakati mwingine wanawaza kusema huyu mtoto afadhali asingezaliwa, kwa sababu Biblia inasema mwana aibishaye ni kama mifupa iliyooza. Iliyooza. Sasa wewe uko ibadani kenye kanacheza leo. Wewe uko ibadani kenye kanacheza kibole. Wewe uko ibadani kenye kanaenda kurukaruka mtaani. Ni kama mifupa iliyooza. Na ndio maana wazazi wao wanaumia mpaka wakati mwingine inakuwa siri yako tu kusema sasa ilitokea tu nimepata huyo mtoto, lakini ingekuwa amri yangu saizi ningemfuta. Ulimwengu wa roho hauna ndugu wa mwili. Ndugu ni wale wanaotembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa giza nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akawa anasema unaposaini mkataba Freemason au kuzimu, lazima ujue kuwakataa baba yako, mama yako na watoto wako, sio ndugu zako. Kwa sababu katika mikataba yao lazima kati yao waanze kuwatafuna. Na ndio maana ndani ya ile mikataba lazima uwakatae.
Halikadhalika kwenye nafasi ya ulimwengu wa roho wa Mungu, Yesu anasema anayempenda baba au mama au watoto kuliko mimi hanistahili. Hanistahili. Yale yaliyoko gizani ndio yaliyoko huku nuruni. Na ndio maana ndugu zako ni wale wanaomtumikia Mungu, wale wasiomtumikia Mungu ni adui zako. Hata kama ni watoto wako, hata kama ni wazazi wako, ni adui zako. Wanaweza wakakutoa kafara muda wote.
Wanaweza wakaanza kuomba ufe kwa sababu wanataka vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ufe haraka kwa sababu umetafuta mali. Hawawezi kutafuta za kwao, hawawezi kujishughulisha nao wapate vya kwao.
Una mume una mke, kama mtumiki Mungu, ukiwa rohoni ni adui yako. Ni mume wako mkiwa hivi mwilini, mkiwa rohoni ni adui yako. Na ndio maana wako waume wanaotafuta namna wake zao wafe ili mali zibaki ziwe za peke yao, na wako wanawake wanaotafuta waume zao wafe ili mali ziwe za peke yao.
Wapo. Na ndio maana ukiona hawamtumikii Mungu, una mume mtumikii Mungu, omba sana. Una mke amtumikii Mungu, omba sana, kwa sababu uko kwenye kikango.
Ni mwiba wako ambao utakuumiza,
ni mwiba wako ambao utakutesa, ni mwiba wako ambao utakuvuruga kila wakati. Unapotaka kukaa na Mungu, yeye kazi yake ni kukuvuruga. Unapotaka kutengeneza, yeye kazi yake ni kukuvuruga. Yeye ni adui yako, sio ndugu yako. Ni ndugu yako ukiwa mwilini, ni rafiki yako ukiwa mwilini, lakini unapokuwa rohoni, ndio maana Yesu anasema hivi,
mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Ni wale wanaolisikia neno langu na kulifanya. Alimkataa mama yake na ndugu zake. Ndio kanuni za ulimwengu wa roho. Sasa wewe jifanye unampenda mchumba wako kuliko Mungu. Jifanye unampenda mtoto wako kuliko Mungu. Jifanye unampenda mume wako kuliko Mungu. Mume wangu amesema utaishi kaji ni maimuna. Unajitengenezea majuto. Unajitengenezea mateso. Kwa nini? Mungu anapoingia ndani yako, yeye ndo anakuwa mkuu zaidi ya mume wako, zaidi ya mke wako, zaidi ya watoto wako, zaidi ya watoto wako. Na ndio maana usipoweza kumheshimu Mungu zaidi ya kiwango unachowaheshimu ulionao karibu,
Usipoweza kumwogopa Mungu zaidi ya kiwango unachowaogopa watu ulionao karibu, bado huwezi kuvuka mipaka yao. Huwezi kuvuka. Ndio maana anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Hapo anasema ninyi bila mimi hamwezi lolote. Kwa hiyo hata kumcontrol mume wako au mchumba wako au mke wako au watoto wako hautaweza bila Yesu.
Hautaweza. Na ndio maana kuna vitoto vingine ukikisemesha kinasema na mimi nimekuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa mkubwa. Ukimsemesha mume au mke anakuambia tulikutana wote meno yameota. Meno 30 nje yote.
Amen.
Tulikutana meno yameota, tulikuta mkubwa na wewe mkubwa. Kwa hiyo tuheshimiane. Tuheshimiane, fanya yako na mimi nifanye yangu.
Hallelujah.
Humo ndani kuna falme mbili. Ni falme mbili. Ni falme mbili zinatawala huko ndani. Kama uko mama hapa, uko baba hapa, uko kijana hapa. Ukiona kuna mvutano kati yako na mke wako, kuna falme mbili zinatawala huko ndani.
Amen.
Kuna ufalme wa, kama mnamtumikia Mungu, kuna ufalme wa giza na wa nuru. Kwa sababu kati yenu lazima mmoja awe sahihi na mmoja awe mwovu. Kuna falme mbili ambazo zinawaendesha huko ndani. Na ndio maana mmoja ipo kwa ajili ya kuvuruga mipango. Ukimwambia mwenzako nipo kwenye maombi nimefunga, anakuambia nakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kwa kuvuruga. Ukimwambia nina kikao na Mungu anakuvuruga huyo Mungu. Biblia imesema sio watunza wa kwao ni mbaya kuliko wote.
Amen.
Mume hana amri juu ya mwili wake wala mke hana amri juu ya mwili wake. Kwa hiyo itamkuta mwanamke, hiyo itamkuta mwanaume. Kwa kutumia maandiko hayo hayo, atakuwa na kugonga kila ukitaka kupanda na kugonga, ukitaka kuinuka na kugonga.
Hallelujah.
Ndio maana ukiruhusu yeye akae ndani, haitaangalia mke amesemaje au mume amesemaje, utaangalia Bwana amesemaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aliposema babako na mamako wako nje, akasema ni akina nani?
Amen.
Ni wale wanaolisikia neno langu na kulifanya. Hao ndio ndugu zangu, hao ndio mama zangu, hao ndio ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishakuwa katika roho,
Ndugu hawana nafasi kwenye ulimwengu wako. Utawakumbuka ukiwa kwenye mwili. Ndio utajua kumbe kuna mdogo, kumbe kuna shangazi, kumbe kuna baba mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao utawakumbuka baadaye, kwa sababu kama hawapo kwenye ulimwengu wako huwa wanaweza wakasahaulika. Kwa nini? Kwa sababu muda huo wewe sio mali yao, na wala wao sio wazazi kwako. Mzazi wako ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawawezi kunyang'anya mamlaka ya Mungu na hawawezi kunyang'anya utawala wa Mungu.
Amen.
Ukiruhusu hivyo, maana yake umeruhusu wanyang'anye utawala wa Mungu. Kwa hiyo wao wanakuwa kina Mungu wako. Angalia kitu kingine anachosema. Mstari wa 6 anasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Angalia, anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi. Kule amezungumzia tawi. Alafu amesema ninyi bila mimi hamwezi lolote, kama vile tawi. Kama vile tawi. Lakini hapa anasema mtu asipokaa ndani yangu
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Unashangaa unatembea kama umekaanga siafu. Ukila kama hujala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipaka mafuta kama hujapaka mafuta, mpauko uko pale.
Hallelujah.
Wakikuangalia huko duniani wanasema muangalie anavyoenda over anarudi. Anavyorudi over anaenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haya ni mambo ambayo Yesu anazungumza. Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje na kunyauka. Mungu akishakutupa nje unanyauka, utanyauka kiuchumi, utanyauka kiafya. Unakuwa unanyauka, unakonda kama hujala, ukitunzwa kama hujatunzwa, ukilishwa kama hujalishwa, ukivishwa kama hujavishwa.
Amen.
Yaani wewe ni mtu wa lawama muda wote, wewe ni mtu wa kulia muda wote, unanyauka, nafsi yako imenyauka, hainenepi kwa sababu haijalizika.
Hallelujah. Amen.
Labda hujawahi kukutana na watu ambao hata wakitunzwa kama hawajatunzwa.
Wakipewa kama hawajapewa, yaani wao ni malalamiko. Wametupwa nje. Wametupwa nje. Na ndio maana kuna baadhi ya migogoro mingine iliyoko kwenye ndoa, kama wameokoka, Mungu amekupatia neema ya kwenda kuwasuluhisha, anza kuangalia kwanza roho. Kwa sababu usipokaa sawa sawa, kuna mmoja anaweza akawa ametupwa nje. Na ndio maana hawezi kuridhika. Lakini kama hajala, ni mtu wa kulia kila wakati. Ni mtu wa kuwaza vibaya kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu yeye ananyauka. Kuwaza mazuri ni kunenepa, kuwa sawa na Mungu, kupanuka. Mtu anayewaza mabaya ni mtu anayenyauka. Kila inapoitwa leo ananyauka, anakonda. Ni tawi lililotupwa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu vingine unaweza ukaviangalia, ukaviangalia, ukacheka, unaondoka zako. Ukijua ulimwengu wa roho kuna vitu vingine utakuwa unaangalia tu, unachana navyo. Naomba Mungu nipatie neema. Roho Mtakatifu nipatie neema ya kuomba ipasavyo kwa ajili ya watu. Lakini nje hapo sitaweza. Kwa sababu mtu akishakuwa nje kuanza kumrudisha huko ndani, ujue kule ameshaonja tabia fulani, ameona inamfaa. Na huku kuna tabia ambayo wewe umeona inafaa. Kwa hiyo kumleta huku, kuiachana na ile tabia, kumwachanisha ni kazi ambayo lazima Yesu asimame kwenye hilo eneo. Kama hajasimama kwenye hilo eneo, maana yake amesema wewe bila mimi huwezi lolote. Ni kweli maandiko yanasema umetiwa mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mateka uhuru wa kwao. Umeshawahi kujiuliza mtu mmoja anaombewa leo mapepo na kesho anaombewa mapepo huyo? Kwa nini hautaweza? Kwa sababu anarudi kwenye maisha yake. Hautaweza kwa sababu anarudi kwenye tabia zake. Yesu akimleta huko anamleta jumla. Akirudi kule, kama alikuwa anakunywa pombe, akinywa pombe maumivu ya kichwa yanaanza pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akienda kunywa pombe tumbo linafungua. Anakuwa dereva ghafla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamkemea. Mungu ana namna ya kuwakemea watu. Mungu ana namna ya kusema na watu. Mungu ana namna ya kuwakomesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako namna ya kuwazuia kwa kiwango kinachotakiwa hautaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hata mtoto wako tu kwa kumzuia kwa kiwango unachoweza hautaweza. Unachotaka hautaweza. Kwa nini? Saizi wewe upo kanisa. Kenye kanaanza kakao kamejiendea huko. Kama kanapenda kulewa kameshaenda hapo kamepiga. Saizi wanasema kuna nini? Kuna varu au kuna baba. Kameshapiga baba lake moja, unarudi unakuta kamepiga baba. Unauliza mmepiga, unaenda kuangalia chakula chumvi imezidi. Kilichofanya hivyo sio yeye, ni roho iliyoko ndani yake, kwa sababu inagombana na wewe. Haitaki ufurahie. Chakula chumvi. Na kama ni ugali unakuta una mabuje. Unamega hivi unakutana na unga huko ndani. Kama mlokole wa kawaida tuchukulia ni kitu cha kawaida, ni roho zile zinamwendesha, zinagombana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuzilazimisha ziishi kwa mfumo unaotaka. Unataka kuzitumikisha ufalme ambao ni mwingine, kwa sababu zenyewe zinatumika gizani, wewe unataka kuzileta nuruni. Zinagombana na wewe kwa matendo, zinashindana na wewe kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na babangu mmoja, nilikuwa nakaa naye sehemu moja hivi. Siku moja kulikuwa na msichana mmoja anafanya kazi. Yule mama tulikuwa tunaishi kwa mama mmoja, akawa amemleta yule msichana. Wakati yule msichana ameandaa chakula, kaandaa ubwabwa wake. Kaandaa ubwabwa wake. Juzi kaupika vizuri, kauunga vizuri, kwa picha ya nje ni mzuri. Tulichokutana nacho ubwabwa mbichi, mboga chumvi imezidi. Mzee nikaona ameinuka akasema, siwezi kule kuandaliwa chakula na mashetani mimi. Siwezi kula kwa mpango wa shetani. Nitakula kwa sababu nataka mimi chakula ninachokitaka. Akagoma akainuka. Tukaondoka mchana, tumerudi jioni yale yale, akagoma kula. Akasema siwezi kula kwa namna ambavyo ibilisi anataka nile. Akasema tuondoke. Kuna sehemu moja kulikuwa kuna mabanda ya kitimoto na ndizi, akafika kaagiza kitimoto na ndizi, tukala. Tukashiba, tukarudi nyumbani. Kile chakula kimebaki mezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikataa.
Kwani kwa sababu kulikuwa kuna roho ambazo zimekaa ndani ya yule mtu zinamwendesha. Yule mtu anatamani kupika vizuri. Binti wa watu analia tu. Ukimwangalia hivi mpaka unamuonea huruma, analia tu. Hiki chakula chote mimi nafanyaje? Mimi nafukuzwa kazi. Ni mapepo. Siku hiyo mzee wingu likawa limeshuka, lilikuwa la hatari kwa sababu kuna wakati lilikuwa wingu likishuka juu kuongea Kiswahili. Hata nyinyi mkikaa naye mkimsemesha tu anawajibu kwa lugha. Kama uko rohoni umuelewe. Kama uko rohoni umuelewe. Aliyefumua siku hiyo mbele ya macho yangu nikasema, hapa leo kumekucha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyafukuza siku hiyo akasema, hapa ndani mtawala ni mimi. Hamtafanya mnachokitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna wakati alipitia kwanza. Kuna wakati alikutana nacho kwanza. Alitoa gharama ambayo hakutaka kuitoa. Alikaa na njaa kwa muda ambao yeye hakutaka kukaa na njaa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna roho chafu. Ndio maana kuna wengine wanaumia kwa wakati fulani, lakini lazima ujue wakati ukifika, lazima usimame kama mfalme, lazima usimame kama mkuu, lazima usimame kama Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo yataendelea kwenye familia, yataendelea kwenye ukoo. Ruhusu Bwana atawale. Akitawala yeye hakuna kingine kitakachotawala. Akisema yeye hakuna kingine kitakachosema. Lugha yake itakuwa batili, maagizo yake yatakuwa batili, matendo yao yatakuwa batili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa lazima ujue kutembea sawa sawa na kile ambacho Mungu anakuambia. Usipotembea na kile ambacho Mungu anakuambia unakuwa mwigizaji. Leo sisi hatukupaswa kuwa hivi. Shida mwingi, kila mmoja ni mpuuziaji. Hakupaswa kuwa hivi. Yaani hata kama ni hivi, lakini huko nje unakiona cha moto. Huko nje shetani anakiona cha moto. Anajiuliza hawa jamaa wanatokeaga wapi hawa? Hawa watu wanatokeaga wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ruhusu akae ndani yako. Kanisa likisharuhusu Kristo aishi ndani, hakuna cha kukushinda kwenye maisha yako. Angalia kitu kingine nimalizie pale mbele. Mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Nanyi mtakuwa. Angalia, mmoja akae ndani. Ili huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kama Kristo hajakaa ndani, kama neno lake halijaishi ndani. Na ndio maana nasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Kwanza maneno yake yanaishi ndani. Yeye anapoishi ndani, Baba anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivyo huzaa sana, sio kidogo, sio kidogo. Kuna biashara zingine zinagoma kwa sababu tuna kiburi. Mimi nawaambia ni ukweli, kwa sababu tuna kiburi, tunajiona tuna akili, tunaweza kufanya kila kitu. Kuna mafanikio mengine yanagoma kwa sababu tuna kiburi. Unapokuwa unamtumikia Mungu, lazima Biblia inasema lazima uwe kama mtoto mdogo. Ukubali ukiambiwa kushoto unaenda, kulia unaenda, rudi nyuma unarudi nyuma, fanya hiki unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni tofauti na kizazi cha saizi. Unajua sio wakati tunakuwa tulikuwa ukitumwa na mzazi mnagombaniana kwenda. Lakini leo vitoto kikatuma kasema mimi nilishafanya saizi zangu ya fulani. Yaani vinajiona vina akili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ukitaka kuwa mkubwa kubali kuwa mtumwa. Haijalishi kuna wengine wanaomba au hawaombi, wewe piga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafanya au hawafanyi, wasimama kwenye nafasi yako. Kwani kwa sababu wewe ni mkubwa. Mkubwa angalia watoto wanafanya nini. Mkubwa ya kazi yake ni kutimiza jukumu lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu. Manake kama hakuna majibu ya Mungu, usitegemee kuiona heshima ya Mungu hata kama umeokoka. Usitegemee watu wengine kumtukuza Mungu wako. Utakuwa unatembea lakini Mungu wako anasahaulika.
Utakuwa unasema lakini Mungu wako anadharaulika. Kwa nini? Kwa sababu hakuna matendo. Na ndio maana nasema mtatendewa hivyo utukuzwe Baba yangu aliye mbinguni. Kwa nini ili atukuzwe Baba yake aliye mbinguni? Kwa sababu kuna matendo. Kule kwenye Yohana anasema hata kama mniamini mimi, zitazameni kazi zangu. Kazi alizokuwa anazifanya zilikuwa zifanani na Masadukayo. Kazi alizokuwa anazifanya zilikuwa zifanani na wakuu wa makuhani. Kazi alizokuwa anafanya zilikuwa zifanani na wale ambao walisimamia makanisa au masinagogi mara ya kwanza. Na ndio maana kazi ambazo Mungu atazitenda na wewe hazitafanana na wachungaji waliopita, hazitafanana na walimu waliopita, hazitafanana na manabii waliopita, hazitafanana na mitume waliopita, hazitafanana na wachungaji waliopita. Neema yako itakuwa bora. Bwana akupatie neema iliyo bora. Bwana akupatie neema iliyo bora. Bwana akupatie kazi zilizokuwa kwa jina la Yesu. Hatujaitwa ili tufanane. Ndio maana nasema na mtafanya makubwa kuliko haya. Yesu anapoishi ndani yako anakupatia hata kile ambacho yeye hakufanya, hata kile ambacho yeye kwake hakikuonekana, hata kile ambacho kwake hakikusikika. Bwana kuumbe upya kwa jina la Yesu. Bwana kuumbe upya kwa jina la Yesu. Neema kuumbika upya iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Neema kuumbika upya iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu wameokoka wanawaza hata kwenda kwao mbinguni ni wasiwasi. Hawaamini kama wataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Imani sio na matendo imekufa. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo una uhakika ya kwa Mungu nitamuona, lakini unaenda kumuona Mungu, lakini kwanza kuna maisha hapa katikati umeyafurahia, kuna maisha hapa katikati umeenjoy, kuna maisha hapa katikati umeyafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sio unakufa hujawahi kwenda hotelini ukaagiza kuku mzima afu ukanyofua kipaja kipaja afu ukawaachia hapo hapo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakufa hujawahi kuacha makombo ya nyama. Wewe mlokole gani wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiporo cha udongo hata kuwamwagia kuku huko na hiki ndio bajeti ya vitafunio. Hata kuku tu anashindwa kuambulia. Unakufa. Maandiko yanasema hivyo uzaa sana. Uzaa sana. Unaanza kula viporo, unafika kanisani unasinzia kama bundi. Sababu ya kula kula maviporo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa sababu utakuwa unazaa sana. Yaani neno kuzaa sana mpaka vingine vinamwagika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waliokosa huko wanakuja kula, wale waliokosa huko wanakuja kumfurahia Bwana, wale waliokosa huko watamtukuza Bwana. Kuna wengine hawatakuja kanisani kwako kwa sababu wanapenda, kwa sababu wanapenda kuwa rafiki na wewe, kwa sababu wanapenda kuunganika na wewe. Sio kama wanamtaka Bwana wako, wanakutaka wewe. Wanapokutaka wewe wanamtaka Bwana, wanapokukubali wewe wanamkubali Bwana. Kwa sababu tabia yako ni tabia ya Bwana, mtazamo wako ni mtazamo wa Bwana, fikra zako ni fikra za Bwana, matendo yako ni matendo ya Bwana. Wao wanamkumbatia Bwana pasipo kujua.
Hallelujah.
Wanapokuamini wanamwamini Bwana pasipo kujua. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni yeye, yeye ni wewe. Na ndio maana hao kina Tomaso walikuwa wanamfuata Mungu, wanamuona Mungu afu hawajui. Wao wanajua Yesu, lakini alikuwa ni Baba. Ndio maana Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Nimekuwepo pamoja nanyi hata hujui. Angalia wakati huu Filipo alikuwa anazungumza na Bwana, alikuwa anazungumza na Mungu. Tomaso alikuwa anazungumza na Mungu. Ndio maana anasema wao hunijui. Kadosha krepa. Angalia